Kuna kitu kimoja natamani nifundishe kwa hili jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ya umasikini ambao pia inaweza ikavamia mtu asipofahamu. Nikufundishe roho ya umasikini kiwango kwamba yawezekana unafanya kazi mjini ama unafanya kazi ng'ambo ama unafanya kazi kijijini. Ndugu zako wote, hata wale wako na pesa, wanakujanga wanakuomba. Wao wanajua wewe uko nayo. Hata mtu aliye na karo haendi kutafuta karo, atakuja kwako. Naomba tu, naomba tu. Hata juzi ulisaidia watu wawili, si hata mimi pia. Mimi ndio hujanisaidia. Unasikia hiyo statement? Inamaanisha wewe yako ni wa kusaidia watu, ni yeye ndio hujamsaidia. Tafadhali usipeane, unafilisishwa. Na huyo roho ukikosa kumpa huyo mtu pesa, anakasirika, anakusema. Sasa wewe hutaki kusemwa, nasema wacha nimpe asije akakasirika na mimi, sababu wale dada zangu wengine wote nishawapa, ni yeye tu. Wewe umechimbiwa kisima, pesa zinaingia ndani ya kisima tu, utakufa maskini. Ni roho ya umaskini. Waache wakasirike, watakasirika mpaka wazoee, alafu watakuja kujua. Huyo roho akishatoka ndani yao, hasira zao zitaisha tu. Lakini saa zile saa ya kukula pesa zako, watakasirika mpaka wakuandikie message, uko na kiburi na pesa zako. Wangapi tumewaona wakiinuka hivyo na wameisha? Tunakusubiri, waache tu wasubiri, sababu hiyo ni roho ya umasikini. Roho ya umasikini inaandika message mpaka unafikiria ni unabii. Na usipojua, every time ukipata pesa kunakuwa na genuine reason to give out. Genuine perfect reason just to give out. Na uwezi ukaavoid mpaka unasema jamani, si huyu ananiomba, si ni ya haki? Hata mimi si huwa napeana msaada. Ngoja kwanza mimi nikupe story yangu. Mimi ninaombwa pesa hata na watu ambao huyu mtu sitamtaja, lakini nitataja. Kuna mwingine ameniomba pesa, ananiambia pastor, mimi nafanya kazi mahali fulani lakini nime resign juzi kwa sababu ya madeni. Ile pesa ambayo nimelipwa nimelipa nayo loan ile nilikuwa na zingine nimeishi nazo sasa kwa miezi mitatu. Sasa naomba unisaidie na pesa ya kulipa loan miezi mingapi? Yeye mwenyewe ameresign kazi kwa sababu anadaiwa, anasema ilikuwa inamsumbua akili akaamua kuresign. So kampuni imemlipa benefit zake. Ameniambia hiyo ndio nimekuwa nikiishi nayo kwa miezi mingapi? Loan yangu ni karibu 270,000 na kwa mwezi. Kwa hivyo naomba unisaidie na pesa ya kulipa loan miezi mingapi? 700,000 na nitakuandikia vizuri na risiti zote vile ambavyo nimelipa loan. Huyo mtu anajua wewe ni mjinga, wewe kazi yako ni kuchukua pesa na kutupa tu. Na mwingine naye anakwambia pastor, biashara yangu imeshuka, nisaidie mtumishi wa Mungu. We hii pesa unasema nipeane kwa wale ambao hawajiwezi, sababu si ni maandiko, si ndio? Upeane kwa wale ambao hawajiwezi, wale ambao usipofanya hivyo watakufa njaa. Lakini mwingine ameona opportunity, na mwingine anakuomba unampa. Mwingine leo sijui kama nitalala, nitaandikiwa message, nilisikia umenisema. Mwingine akaniomba nikampa pesa, ni mtumishi wa Mungu mwenzangu, ananiambia nalipa pesa ambayo ni nyingi. Ananiambia sasa mtoto wangu amefukuzwa school fees, naomba unisaidie na kama milioni 2. Unajiuliza, kwani hao watu wamenipata tu? Mwingine nikamuuliza, kwani nyinyi hao washirika wa New Life mnaonanga ni wajinga tu, wakishatoa pesa Ezekiel ni mjinga mwingine achukue fedha wapatie watu. Wakiona ninapopeana kwa wasiojiweza wanaonanga mimi ni tajiri, wanaitanga philanthropist. Si nyinyi ndio msoma juzi? A philanthropist, mtu ambaye ako na roho ya kutoa tu.
Peana kwa nani? Maana ukipeana kwa asiyejiweza umemkopesha nani? Mungu. Lakini ukipeana kwa ndugu zako vile huwa mnagawa, Mungu anafinya mifereji, unafilisika, sababu hizo pesa zikuwa zako za kuchezea. Napeana msaada wa chakula, nimepeleka kwingine. Mtu mwingine wa county government anamuuliza yule nimemtuma, kwani pasta hajakupa pesa zingine unigawie? Mwambie pasta hata na sisi tunataka. Na anafanya kwa county government. Unajiuliza jameni, picha zimepigwa na county government. Naambia tutumanie picha chakula ambao tulipeana. Wanasema peana pesa kwa mpiga picha, na mpiga picha ni wa county government, na mpiga picha na hawa watu wa county ambao tunalisha ni wao ndio wanachukua kodi kwao, yatakana wape chakula. Hakika si Nairobi kabisa, si Nairobi. Nairobi wamefanya kazi nzuri sana. Sasa unamuuliza huyu mtu, hata picha za msaada ambazo tumepeana kwa kaunti yenu umekataa kupeana kwa sababu unataka 15,000 ndio apewe, ndio apeane amri picha za chakula ambazo tumepeana tupe. Unajiuliza jameni, ikiwa mtu mfanyikazi wa kaunti ako hivi, wale raia wanaolala njaa ni haki wanalala njaa ama kuna watu wameajiriwa kwa kaunti wanafilisisha hao watu? Anauliza yule nimemtuma chakula, unaona vile nawasaidia, lakini ile pesa umelipa kwa ile supplier, ile mmeelewana na ile umebaki nayo nigawie. Yaani anafikiria mtendakazi ambao nimemtuma kwa supplier ameelewana supplier, badala ya unga kuuzwa, unga kilo 2 ni pesa ngapi? 140. Yaani iuzwe hata 180, kila unga ibakie wa 40, hiyo 40 waga aga apea. Anamwambia ile umebakisha ni umeelewa. Anaambia sisi hatufanyi hivyo, hapana, kama hakuna picha, hakuna kila kitu. Namwambia chakula nimepeana, sasa officers wa county waende wapeane. Ananiambia weka gari mafuta kwa gari ya county. Hiyo ndio maana Nairobi nilienda kwa national government, it is straight. Peleka kwa DCC, RCC, ACC. Nashukuru kwa watu wa Kibra. Kuna mtu anatoka Nairobi hapa? Watu wa Kibra walinibatiza. Mungu awabariki sana. Aliniambia pastor, hii chakula utatugawia tu. Na walinisubiri, nikatoka nikawaambia hii chakula ni list ile ilipeana. Wakasubiri mpaka nikatoka. Wakaambia DCC na mapolisi, hiyo list weka kando, achana nayo. Hiyo list ya Pastor Ezekiel achana nayo. Na kama mtu achana nayo, hamisheni hii ofisi ya DCC. Na sisi hatutoki hapa. Na ilibidi wapange foleni wapewe vile wanavyotaka. Kibra, Mungu awabariki. Uzuri hawakuzusha fujo, hawakuumiza mtu. Tuwapigie watu wa Nairobi makofi wazuri. Lakini next time msifanye hivyo. Sasa unakuta unaweza kuwa na roho ya kusaidia, lakini shetani anaingia ndani ya wengine. Wanaona kusaidia kwako ni ishara ya kwamba uko na pesa unatupa. Sasa ukikataa kupeana kwa mwingine, anakuchukulia makosa. Pastor mwingine ni rafiki yangu tu, akaniambia, Pastor, niko hapa na mamangu tunakuwatch kwa TV. Saa hizo tumefunga sisi. Unakumbuka mfungo wa 12 days? Tumefunga, tunasema tukimaliza above only tunaenda kupeana msaada. Pastor, mamangu tuko naye hapa tunakuwatch, ameniambia umenitaja. Na kwa vile umenitaja mtumishi wa Mungu, mimi siwezi nikateseka kwa huduma na wewe uko na pesa. Ninakuja kesho nikuone unisaidie kulipa ile uwanja wa kanisa langu. Yaani mimi nafunga na kesha, yeye anakula kwa nyumba na mamake, wana watch TV.
Mimi nakonda, mimi kesho nimpe. Nikamwambia nikikuona hapa nitakufukuza na fimbo. Kanyaga hapa uone. Wewe umenipata unanikamua. Lakini si ni kweli? Sie pia aende afunge aombe. Mimi nifunge niombe, wewe unakula kwa meza na mamako na wewe ni pastor. Kesho unaniambia nakuja unipe pesa nimalize kulipia. Tena ananiambia siwezi kuteseka, sina shamba, uwanja wa kanisa na wewe uko hapo. Nikasema huyu mtu ameniona mjinga huyu. Nikamwambia jaribu kukanyaga hapa kesho uone. Nitakuchapa fimbo mpaka niwekwe kwa TikTok. Ezekiel alichapa pasta mwenzake kwa sababu amekuja kuomba pesa. Na saa hizo ukimwambia usije, mtumishi, nilijua utabadilika, tulitoka na wewe mbali. Na hajui ni roho ya kufilisisha New Life ndio imemuingia. Sasa wewe utafikiria kwa sababu wewe ni mtoaji unapendwa. Wakupendao watakupenda wakati unawapa. Ukitaka upendo wa kweli, peana kwa asiyejiweza, upendwe na Mungu. Peana kwa yule hamutawahi kutana tena, hata salamu kukusalimia ni ngumu. Peana kwa huyo, alafu Mungu aliyekupa kwa ajili ya hao ndiye atakuonyesha upendo wa kweli. Sasa nimekuonya usije ukaingia kwenye mtego. Wengine mko ng'ambo, wananiona huko ng'ambo, mko ng'ambo, lakini ikifika kama saa hii, si tunaingia Januari, dada zako na ndugu zako wote wanatuma email na wanatuma message, wanataka pesa ya kusomesha watoto wao, na wako hapa. Wao wanajua ile ambao uko nayo ng'ambo ni nyingi kuliko hii. Kuna mtu ananielewa? Ushawahi kuishi maisha ambao wengine wanajua uko na nyingi kuliko ile ako nayo, na hata ukimpa hashibi, kesho atakwambia ile ulinipa imenisaidia, tumefikisha hapa. Anapiga picha na kuonyesha, niongezeni nimalize hii mabati hapa. Kwa hivyo uchunge kufilisika. Mama,